Ni wangapi wanadaiwa mahari hapa msikitini? Na wengine mshakuwa vizee vikongwe, ukifika kwao mkewe anakushtakia, "Shekhe, mume wangu hajanipa mahari mpaka sasa, mwambie huyo anakufa na deni." Alafu yeye anajichekia, "Mke wangu bwana, mpaka leo unanidai tu." Ndio unadaiwa zako, haki yake. Wazee msinikazie macho wala msinichukie, wengi wetu tunadaiwa mahari na wanawake. Alafu tena cha ajabu inakuja baadaye, watu wanarithi, unajua kama mama alikuwa anamdai mzee, la haula wala quwwata illa billah. Ukiambiwa haya pige, anamdai 40,000. Sasa wewe 40,000 zilikushinda wewe kulipa? Na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayekwenda kukutana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama hakumlipa mwanamke mahari yake, laqiya Allaha wa huwa zanin, atakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu akiwa mzinifu. Na mwenye kudaiwa asilipe deni na alikuwa na uwezo wa kulipa kwa maksudi tu akakataa kulipa, laqiya Allaha wa huwa sariq, atakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu akiwa mwizi. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kullahu wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa la wazira lah wa la mu'ina lah wa la mathila lah wa la shabiha lah wa la nidda lah laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Al-awwalu bila bidaya wal akhiru bila nihaya. La ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dahu nasara 'abdahu azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa habibana wa maulana Muhammadan rasulullah. Innahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghummata wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajaza Allahu nabiyyana Muhammadan khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala hadha an-nabiyyi al-amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Ayuha an-nas, usikum wa iyaya bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza al-muttaqun. Ndugu Waislamu, Ramadhani imeisha na waliofuatisha baada ya Ramadhani sita pia zimeisha, lakini hazijaisha sita kwa wale ambao wamechelewesha kufunga siku sita ambazo zimo ndani ya mwezi wa Shawwal. Lakini nalo juma la sita za mwisho tumeanza kuliapproach na karibuni tutamaliza. Sasa ikiwa Ramadhani imeisha, Mwarabu anauliza madha ba'da Ramadhan, madha ba'da Ramadhan, kuna nini baada ya Ramadhan? Je, kumalizika kwa Ramadhan ndo kumalizika kwa ibada? Je, kumalizika kwa Ramadhani ndo kumalizika kwa ucha Mungu? Je, kumalizika kwa Ramadhani ndiyo mapumziko ya watu wasubiri Ramadhani ya mwakani? Kila mmoja na fikra yake kuhusu Ramadhani, lakini dini nayo ina amri zake na nususi zake kuhusu wewe mwanadamu uliyefunga mwezi wa Ramadhani. Tambua kwamba Ramadhani kuisha sio mwisho wa ibada. Ramadhani kumalizika sio mwisho wa uchamungu, bali kwisha kwa Ramadhani ni kuendelea kwa mambo mengine baada ya Ramadhani.
Bali kumalizika kwa Ramadhani sio mwisho wa uchamungu, bali ni kupractice ule uchamungu uliojifunza katika mwezi wa Ramadhani. Kumalizika kwa Ramadhani sio mwisho wa amali njema anazopaswa mwanadamu kuzitenda, bali ndio mwanzo mpya uliochongwa ukali wake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Takutanabaisha wewe ambaye unaona kwamba sasa umefika wakati wako kupumzika baada ya kukaa na njaa sana, baada ya kuswali sana, baada ya kutoa zaka au sadaka kwa wingi, umemaliza Ramadhani, unamuasi Mwenyezi Mungu kama kawaida yako, unakuwa bakhili kama kawaida yako, unapumzika na kubweteka, hutaki kuswali kama kawaida yako, kwamba hayo sio mafundisho ya mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Ramadhan kilikuwa chuo, ilikuwa kambi maalum ya kujifua wewe na kujiweka sawa, kuapproach akhira yako ambayo ndiyo yenye kudumu na kubaki. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Ramadhani ilikuwa mafunzo ya kuona kwamba je, baada ya Ramadhani utamuitikia Mola wako lima daak, kwa lile alilokuambia ulifanye. Ikiwa katika Ramadhani uliambiwa wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswad min alfajr thumma atimmu siyama ila al-layl wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid tilka hududullahi fala taqrabuha kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun. Ilikuwa ruksa, kulu washrabu, kuleni kunyweni kwa vidhibiti maalum. Ukimaliza Ramadhani tu isome aya iliyomaliza sasa hivi, kadhalika yubayinu Allahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun, utakuta maneno nasema wala ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil watudlu biha ila alhukami litakulu fariqan min amwali nnasi bilithmi wa antum ta'lamun. Kisha yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi walhajj walaysa albirru bi an ta'tu albuyuta min dhuhuriha wa atu albuyuta min abwabiha, mpaka mwisho wa aya. Amekutajia mambo mawili muhimu, hadha ba'da Ramadan au bil ahra ba'da alayat allati kanat turshiduna wa tunabbihuna madha fi Ramadan. Baada ya Ramadhani tu kuleni kunyweni mpaka usiku uingie, baada ya kupita mchana. Msilale na wake zenu mchana wa Ramadhani, au mkiwa katika itikafu fanyeni dhawabit za itikafu, la tubashiruhun wa antum akifuna fil masajid. Tilka hududullah, hiyo ni mipaka ya Allah, fala taqrabuha, baidu anha, msikaribie. Kadhalika yubayinu Allahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun wala ta'kulu amwalakum. Kama ulijifunza kutokula chakula mchana wa Ramadhani na unacho na hukufungwa kamba wala ukishukiwa silaha wala hukulazimishwa, yani kwa ridhaa yako kwamba ya Rab, umeniambia nisile basi sitokula, kama vile ambavyo uliitikia mwito wa kutokula mchana wa Ramadhani, usile mali za watu kwa batili. Yule yule aliyokukataza kula chakula mchana wa Ramadhani na ukatii, ndo huyo huyo anakuambia wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, wala taakulu amwalakum, yani amwala nnas. Kwa nini hakusema wala taakulu amwala nnasi bilbatil, msile mali za watu kwa batil? Kasema msileni mali zenu. Kwani mtu anaambiwa mali yake asile? Kwa nini asile na ni mali yake? Yani Qur'ani inataka kukuambia mali ya mtu ione kama mali yako, sio wale wanasema mali ya manga twanga. Hata mali ya manga ni mali ya mtu, ione kama mali yako. Wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil. Na zipo anwaa nyingi, aina nyingi za ulaji wa mali za watu kwa batili. Hata ukimwoa mke Ukimpa mahari nusu, alafu baadaye ukakaidi kutompa mahari yake mpaka ukafa, umekula mali ya mtu kwa batili, hujampa mahari yake. Ni wangapi wanadaiwa mahari hapa msikitini? Na wengine wameshakuwa vizee vikongwe, ukifika kwao mkewe anakushtakia, shekhe, mume wangu hajanipa mahari mpaka sasa, mwambie huyu anakufa na deni. Alafu yeye anajichekia mke wangu mpaka leo unanidai tu. Ndio unadaiwa zako, haki yake. Wazee msinikazie macho wala msinichukie, wengi wetu tunadaiwa mahari na wanawake. Alafu tena cha ajabu inakuja baadaye, watu wanarithi, unajua kama mama alikuwa anamdai mzee, la haula wala quwwata illa billah. Ukiambiwa haya pige, anamdai 40,000. Sasa wewe 40,000 zilikushinda wewe kulipa? Na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayekwenda kukutana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama hakumlipa mwanamke mahari yake, laqiya Allaha wa huwa zanin, atakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu akiwa mzinifu. Na mwenye kudaiwa asilipe deni na alikuwa na uwezo wa kulipa kwa maksudi tu akakataa kulipa, laqiya Allaha wa huwa sariq, atakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu akiwa mwizi. Lakini Mwenyezi Mungu anajua kuna wengine wanataka kulipa hawana uwezo. Mwenyezi Mungu anasema Mtume anasema mwenye kuwa na nia ya kulipa na hakuweza kulipa, Mwenyezi Mungu atamlipia. Lakini ajabu wewe ambaye mke uliyempenda ukawa umemuoa eti ukampa mahari nusu, na imekuwa hiyo ni kawaida leo, katoa nusu tu, hayo nusu nyingine ujue ndo mpaka kiyama. Ukirudi nyumbani leo ukamuulize mkeo, mahari yako imebaki senti ngapi, pesa ngapi? Hata kama una miaka 40 katika ndoa, wewe unajua utakufa lini? Usile mali za watu kwa batili, ukawa ndani yake kuna nia nyingine nyingine nyingine. Kama mwenzetu huna uwezo, tunakuombea Mwenyezi Mungu akupe uwezo ukalipe mahari. Na wewe unaonekana unadaiwa, maanake unanitizama sana. Uende ukalipe mahari ya watu. Hakuna sunna ya kwamba unalipa nusu unaendelea kukaa mpaka ufe ndio uangaliwe na warithi wako eti ukalipe mahari ya watu. Walipeni mtu Allah sema wa atu nisaa sadukatihin, wapeni mahari yao. Allahumma qad ballaght, Allahumma fashhad, ya Rabbi nimefikisha, ya Rabbi kuwa shahidi. Wengi wanadaiwa mahari na wana nia ya kutolipa mpaka wanakufa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha kwamba baada ya Ramadhani, Qur'ani inatuelekeza kwamba baada ya Ramadhani sasa tuyatumie yale mafunzo tuliyopewa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kidokezo au kwa ukumbusho wa aya zinazokuja. Wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema mwenye kuchukua mali ya mtu kwa batili akala kwa mkono wake akakata kisehemu cha mali kwa batil, na au akaiapia kwamba ni ya kwake wala si ya kwake kwa batil, amejikatia moto, mahala pake ni motoni, kwa sababu huququ nas. Ndio maana Mtume alikuwa karibu na kufa, asema yoyote ambaye nimemdhulumu aje, hata kama nimemwaga damu ya mtu, nimempiga mtu chochote, mimi nipo hapa, aje achukue kisasi. Nimechukua shilingi yake, dinari yake, dirham yake, aje kabla haijawa dinari wala dirham, na kabla hatujafika huko. Ya Rasulullah, huku kwetu mtu anadhulumu waziwazi na anamwambia mtu nenda kokote, ili shamba nishalichukua, nenda popote utakapokwenda, hii nyumba ishakuwa yangu, hizo pesa mimi nishakurusha na hakuna chochote kitakachokuwa. Yule mtu anabakia, Tutakwenda kukutana chini ya mkunazi, sawa, wewe niambie tu mkunazi wa kwanza au wa pili. Hana uoga. Ya Rasulullah, kuna watu huku hawana uoga. Wewe unasema haya, nilochukua mali yake, niliyompiga, niliyomfanya chochote. Haya, kabla haijawa dinari wala dirham, achukue mapema. Huku watu wanasema niambie tu mkunazi wangapi. Hana hofu mtu ya kumdhulumu mwingine, ya kumuibia mwingine, ya kumnyanyasa mwingine, kwa sababu huyo Mungu muoni, au hajaja mtu kutoka akhera akakwambia kweli kuna moto. Unataka nini wakati Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume zote zilikuwa wazi zinakueleza kama we ni muumini kweli? Muumini inatakiwa kile anachosikia, samina wa ata'na, tumesikia ya Rabbi, tumetii. Alladhina yu'minuna bilghaibi, ghaib, muumini anaamini ghaib hata kama kitu hajakiona, lakini maadamu kaambiwa na Qur'ani na mtume wake, anajua hicho kipo tu, ni kweli. Akiapiwa Mwenyezi Mungu, akitajiwa Mwenyezi Mungu, utaona anaogopa, ana hofu. Ndio maana ni alama katika alama za kumjua muumini. Allah anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Hakika waumini wa kweli, innamal mu'minun. Naangalia imekuja adatu hasrin, innamal mu'minun, hakika si lengine lolote, waumini wa kweli, alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, ni wale ambao wakitajiwa Allah, wakiwekewa Allah katika mambo yao yote, Allah, nyoyo zao zinaogopa. E bwana, unanidhulumu, Allah anakuona. Akishaambiwa Allah, basi utamwona bwana, achukua haki yako, nisamehe. Lakini si waumini sisi, ukitajiwa Allah anakuona, sasa anatuona sote. Wajilat qulubuhum ay khafat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na wanaposomewa aya za Allah, akikumbushwa mtu wa Allah, e bwana, ulichofanya Allah anasema wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, we mwenyewe unakula haramu, we mwenyewe hivi, anaweka kinga we mwenyewe, we mwenyewe. Aya za Mungu anazipiga ukutani, ikiwa akitajiwa aya, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, imani zao zidi, wa ala rabbihim yatawakkalun, na wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Akiapiwa Allah anaridhika, bwana, mimi sijafanya, sikuwepo, sijachukua hapa, si ndio tunavyofanya hivyo? So wallahi billahi tallahi, basi sio waumini sisi. Mtu akikuapia majina 99 atamwambia muongo, na muapaji naye vile vile anaweza kukuapia majina anayoyajua na asiyoyajua, lakini kumbe anaapa uongo. Tumekuwa watu wa ajabu, viapo vya ajabu. Ukiapiwa huridhiki. Muumini akiapiwa Mwenyezi Mungu anaridhika, na akiambiwa hapa na hapa ukweli. Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, siku moja alipita sokoni akamwona mwizi anaiba komamanga au anaiba apple, tufaha. Mwizi anaiba. Nabii Isa, unajua mtu mwizi unamuona, unamjua. Wewe umeenda katika biashara unaona pita pita na mtu namna anavyo, utajua huyo kibaka. Isa akamwambia unaiba, unaiba. Akamwambia sijaiba. Akamwambia wallahi nimekuona unaiba, unaiba. Yule bwana akasema wallahi sijaiba. Akaapa. Nabii Isa kwa kuapiwa Mwenyezi Mungu akasema kweli hujaiba, macho yangu ndio yalionidanganya. Maadamu umemtaja Allah hujaiba kweli. Na kamuona anaiba, lakini kayakadhibisha macho yake, kamwamini yeye kwa sababu kamweka Mwenyezi Mungu. Yaani wacha Mungu ukiwaapia Mungu basi watasema macho ndo yamenidanganya, wewe ni mkweli.
Wallahi, umesema wallahi, basi hujaiba kweli. Ndo Abdullah ibn Abbas alivyokuwa na watumwa wake wengi, akimwona mtumwa wake amekuwa na adabu, anaswali swali sana, anamwambia wewe uko huru kuanzia leo, si mtumwa tena. Wakaenda wakamwambia, bwana, hawa wanakuadaa, wakikuona wewe bosi wao ndo wanajitia wanaswali sana ili wapate uhuru, lakini hawana ucha Mungu mmoja hao. Abdullah bin Abbas asema man khada'ana lillahi in khada'ana la. Alikuwa Abdullah ibn Umar, sio Abdullah bin Abbas, Abdullah ibn Umar mwana wa Umar ibn Khattab. Ina maana wananiahadaa kupitia ucha Mungu, kupitia kwa Mungu. Atakayeniadaa kwa Mungu atanihadaa kila siku, kwa sababu mimi nahadaika kwa Mungu. Madamu ile kasimama, bismillahir rahmanir rahim, ndo ile mimi inanifanya niamini kwamba huyu mcha Mungu. Wacha Mungu wanahadaika kwa Allah. Ndio maana ukimpata mtu mcha Mungu, basi na wewe unajitia mcha Mungu ili upate kumuhadaa. Unataka mtoto wake umuoe, unajitia unajua kusoma, na ukiambiwa hapo soma aya mbili tatu huzijui, lakini ukifika unajitia unasoma Qur'ani, unajitia unasikiliza Qur'ani, unavaa nguo za ili tu upate muradi wako, kwa sababu unajua anapenda nini. Ah, anapenda kuswali bwana, basi unataja taja mambo ya sala. Unajua jana nilivyoamka usiku kuswali, hujaamka kuswali wala hujaamka kufanya chochote, lakini unajua kwamba mazungumzo haya yanamvutia, sababu ndio ada yake. Ndugu zangu, tuwe wacha Mungu wa kikweli kama tulivyofundishwa na Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, la'allakum tattaqun, na aya zile za saum, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, na mwisho kadhalika yubayyinu Allahu lakum kadhalika yubayyinu Allahu linnasi ayatihi la'allahum yattaqun. Ucha Mungu je, umepatikana? Ucha Mungu kupatikana kwake, wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil. Ucha Mungu kupatikana baada ya Ramadhani. Mbele yetu kuna nguzo ya haji. Yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusu miezi miandamo. Qul hiya mawaqitu linnasi walhajj, waambie watu wana mambo yao katika hesabu za miezi, wanawake waliozaa, wanawake walioachwa, wanawake waliofiwa, wanawake walio katika eda, na sisi wenyewe tuna mambo yetu ya hesabu, yote yanafungamana na mwezi. Lakini pia kuna mambo ya hija. Wanatakiwa watu waangalie mawaqit zamania ambazo ni mwezi wa Dhulqa'da na Dhulhijja, mwezi wa Shawwal, mwezi wa Dhulqa'da, mwezi wa Dhulhijja, mawaqit ya mambo ya hija, waanze preparation. Je, umeshajiandaa na hija? Na hija zetu sasa hivi zinabadilika. Sasa hivi ukienda baada ya Ramadhani upati tena nafasi, unatakiwa uanze mapema. Wale ambao hawajajaliwa mwaka huu, nenda katika taasisi yako unayoitaka, jiandikishe mapema kwa ajili ya mwaka wa 2027 1448 kwenda na 9, tumalize mambo ya hija. Mwenyezi Mungu inshallah atufanyie wepesi. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'i llagwi wa fuduli lkhabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahmati wa shafi'i al-ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-nurayn wa Ali al-Haydar, wa radiyallahu ta'ala ashabati rasulillahi ajma'in.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم اصلح ولاة المسلمين، خصوصا منهم رئيس زنجبار دكتور حسين علي mwinyi. اللهم خذ بيده إلى ما فيه الخير والصواب والصلاح، وهيئ له بطانة صالحة تأمره بالمعروف وتنهاه عن المنكر. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا، واجعل بلدتنا هذه زنجبار آمنة مطمئنة وسائر بلاد الإسلام والمسلمين. اكتب اللهم سترك وسلامك على عبيدك الحجاج والغزاة والمسافرين والمعتمرين من برك وبحرك من أمة محمد صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا، اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا، اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى أكبر والله يعلم ما تصنعون.
أقيموا صفوفكم، أقيموا صفوفكم، أقيموا صفوفكم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة قل عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.